طيب اقرأ.
قال المؤلف رحمه الله: ومن ذلك نهيه صلى الله عليه وسلم عن التفريق بين ذي الرحم في الرقيق. ومن ذلك إذا كان المشتري تعلم منه أنه يفعل المعصية بما اشتراه، كاشتراء الجوز والبيض للقمار أو السلاح للفتنة على قطاع الطرق. ونهيه صلى الله عليه وسلم عن تلقي الجلب، فقال: لا تلقوا الجلب، فمن تلقى فاشترى منه، فإذا أتى سيده السوق فهو بالخيار. رواه مسلم.
طيب katika malizia waqal
وقال: من غشنا فليس منا. رواه مسلم.
miongoni mwa biashara za haramu ambazo hazitasihi, yani biashara haitasihi kama haya yatakuwepo, ni mtu kumuuza mtumwa. Sasa hivi ukisema masala ya kuuza mtumwa, kama watu wanashangaa, na hali ya kuwa biashara za kuuza watumwa hazija tangu kuacha kwake hata miaka 200 au 150 haijafika. Maisha yote huko nyuma ilikuwa ni biashara tangu huko kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na mitume wengine, ni biashara ilikuweko. Sasa ni jambo lipo natajwa kwenye vitabu vya dini na historia mbalimbali, swala la utumwa. Lakini asili ya utumwa ni kufuru, yani kwa maana kwamba utumwa hupatikana kwa njia, kwa sababu ya kufuru. Waislamu wapigana makafiri, wanatekwa wale wanaopatikana wanakuwa ni watumwa. Sasa sheria ya Kiislamu ikaweka rahma kwa watumwa, kwa sababu na wao ni wanadamu. Ikiwa amepatikana mathalan, umempata mwanamke mtumwa na mwanawe, mwanamke mtumwa wa kike ana mwanawe, basi wakati wa kuwauza usiwatenganishe. Mama ukenda ukamuuza akapelekwa Kigoma, mtoto akauzwa akapelekwa Pemba, mbali mbali kabisa, haifai. Ndio maana akasema wa min dhalika, na katika biashara hizo za haramu, nahyuhu ani tafriqi baina dhirrahimi fi raqiq, ni kukataza kwake, nahyuhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kukataza kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam ani tafriqi, kutenganisha, baina dhirrahim, kati ya wenye udugu, fi raqiqi, katika watumwa, wasitenganishwe, wauzwe pamoja, kwa sababu ni sababu ya kutenganisha baina ya Waislamu au baina ya watu, unakata baina yao. Usifanye namna hiyo, muuze, wauze wote wawili pamoja, au kaa nao wote wawili pamoja, au kamuuza mmoja kenda mbali, mwingine ukabaki naye, na wao ni ndugu. Na hadithi imekuja, akhrajahu at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, man farraqa baina walidatin wa waladiha farraqa Allahu bainahu wa baina ahibbatihi yawm al-qiyamah, mwenye kutofautisha kufarikisha baina ya mzazi mama na mwanawe, atafarikisha Allah tabaraka wa taala baina yake yeye, atatenganisha Allah baina yake yeye na baina ya vipenzi vyake siku ya kiyama. Kwa ni jambo baya. Kisha akaendelea anasema, wa min dhalik, na katika hizo bei za haramu ambazo hazifai, idha kana almushtari, ndio hivyo, pindi ni pale atakapokuwa yule mushtari mnunuzi, yu'lamu au tu'lamu, zote zinafaa, tu'lamu minhu annahu yaf'alu al-ma'siyata bima ishtarahu, inafahamika kwake kwamba yeye atafanya maasi kwa kile anachokinunua, atakifanyia maasi kile anachokinunua. Katika biashara za haramu sisofaa ni mtu kumuuzia kitu wajua kwamba huyu ananunua mtama au ananunua miwa au huyu ananunua shairi, anakwenda kutengeneza pombe huyu, wajua una yakini kabisa, lakini atajua mwenyewe bwana, kwani nanywa pombe mimi ndio nakunywa pombe bwana? Yule ambaye wewe wajua kwamba huyu hiki ninachompa ninachomuuzia huyu anakwenda kufanyia kitu kadhaa. Au mtu anakuja dukani, bwana una kiwembe hapo, akuonyesha kabisa kwamba atakunye kufyeka kidevu, kuna kiwembe hapo, huyu ananyoa ndevu.
Na wewe wajua hivyo. Idha kana almushtari tu'lamu minhu annahu yaf'alu alma'siyata bima ishtarahu, ni pindi atakapokuwa yule mushtari mnunuzi hufahamika kwake kwamba yeye atafanya maasi kwa kile alichokinunua. Kashtirai aljawzi, kama vile kununua kweme, walbaydhi, na yai, lilqimar, kwa ajili ya kucheza kamari. Kweme zinafahamika maarufu masokoni, ukienda utakwenda kukuta, nataka kweme utapewa. Nani ajua kweme eh? Nani asijua zikoje? Ndani yake kama nazi. Inaitwaje Kiingereza? Ha? Walnut. Ni kweme na kava gumu hivi. Umeelewa? Nendeni kwenye masoko huko makubwa makubwa muulize eti kweme ni nini? Unafahamu? Kashtirai aljawzi, kama kununua kweme, walbaydhi, na yai, lilqimari, kwa ajili ya kucheza kamari. Kama wale wanaouza majogoo kuchi hivi, najua kwamba ghali ngapi, kwamba 300,000, lakini lengo ni kwenda kuchezesha kamari. Kamari vipi? Wanawapiganisha wale, akishinda wako achukua milioni 10, milioni 20, watu weka madau kabisa kupiganisha majogoo. Kamari, sio? Kwa hiyo wajua kwamba huyu amekuja kuchukua kuchi hapa, lengo lake akachezeshe kamari. Au silahi lilfitna, au silaha kwa ajili ya fitna. Wa ala quta'i turuqi, na kwa majambazi. Wewe wauza silaha au wauza mapanga mathalan au mikuki, lakini wajua kwamba huyu anunua hapa atakwenda kuua, atakwenda kupigana na watu, au ni kipindi cha fitna, kwa maana kwamba watu wanauana, haitafaa kipindi cha mapigano kuuza silaha. Kaona kwamba sasa ni msimu umefika wa vita huu, watu watauana na mimi naingiza silaha zangu nauza, haitafaa. Wanahayuhu sallallahu alayhi wa alihi wasallama an talaqi aljalab, na kukataza kwake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwapokea wasafiri wale wenye kuleta bidhaa. Jalab ni wale wenye kuleta bidhaa. Faqala la talaqau aljalab, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, msiwapokee wasafiri wenye kuleta bidhaa. Faman talaqahu, basi yule atakayempokea msafiri, fashtara minhu, akanunua kwake, fa idha ata sayyiduhu suqa, atakapofika yule mmiliki wake kwenye soko, fahuwa bilkhiyar, basi yeye yuko katika khiyari. Hadithi inahitaji maelezo. Hii ni aina ya tano katika bei za haramu, ambayo ni sharti ya saba, kwamba biashara ili iwe sahihi isiwe ni biashara ya haramu. Biashara ili iwe sahihi, basi kile kinachouzwa kisiwe ni kitu cha haramu. Sasa katika hivyo vitu vya haramu, hii ni aina ya tano ya vitu vya haramu vilivyotajwa. Zamani nadhani na sasa pia ipo katika masoko makubwa, kuna watu hawana bidhaa, wao wana midomo tu ya kusema, wanawasubiri washamba waje au wakulima waje na mazao yao kwenye masoko, walafu wao wanawakimbilia, wanawapokea, ima nje ya mji au nje ya soko, wanawapokea. Mtu ameleta nazi zake au ameleta vitunguu, kaenda katoa Karatu huku mwenyewe na vitunguu vyake, analeta Dar es Salaam Kariakoo. Kuna watu wanakwenda kumpokea yule. Soko limekuwa baya kabisa leo, soko ovyo kabisa, mali yote imejaa. Sasa wanampiga mdomo yule ili ateremshe bei. Gunia ngapi? Mnauza 60,000. La, uwezo hata 50,000 pia upate. Hapa haraka haraka 35, 40,000. Kwa hiyo wanamtia maneno pale, na huyu ni mshamba, atakarudi zake nyumbani, pate hela arudi zake nyumbani. Sasa hawa wanaofanya biashara ya namna hii, hii ni biashara ya haramu. La talaqau aljalab, msiwapokee wale wasafiri wenye kuleta bidhaa, msiwapokee, waacheni waje wenyewe wauze, msiwauzieni, ni tafuteni kazi nyingine ya kufanya. Sasa ikitokea mathalan mtu amefanyiwa hivyo, akaona kwamba huyu ni mkweli, Basi ngoja nikubali. Lakini alipoingia sokoni mwenyewe akakuta pengine ile bei biashara au ile bei aliyopanga yeye 60,000 pia ni nafuu, sawa sawa ilikuwa ni 70,000. Basi sheria imempa khiari, bwana, sitaki kufanya biashara na wewe, niache nifanye biashara mwenyewe. Lakini sasa hivi umekuwa ni utaratibu kama ndio rasmi, masoko yako hivyo na utaratibu uko hivyo. Kwa hiyo ukiingia tu, dereva mwenye gari atalipa pesa yake, wewe utapewa pesa ya kula, na hii nenda kupumzike guest, wewe kesho ndio uchukue pesa yako. Uachie wanaume wa mjini wauze wanavyotaka. Haya ni makosa, na wenye kufanya kazi hizo hufanya kazi za haramu. Wenye kufanya kazi hizo kazi wanazozifanya ni za haramu, kwa sababu ni bai'u muharram. Unafahamu? Kwa hiyo wewe usije ukakosa kazi, pengine umekosa, umekuja ajiriwa kuona kazi ni hiyo, kuingia masokoni ukatafuta washamba wako mwenyewe ukajiingiza katika mambo hayo, ukaona umepata kipato. Ni katika biashara za haramu. Kwa hiyo idha ata sayyiduhu suqa, atakapofika yule mwenye mali, sayyidi mwenye mali atakapofika katika soko, fahuwa bil khiyar, basi yeye kwenye khiyari. Rawahu Muslim, hadithi hiyo ameipokea al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala min hadithi Abi Huraira. Waqala man ghashana falaysa minna, na akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na mwenye kutufanyia ghishi si katika sisi, yani hakuwa katika jambo letu sisi, amefanya jambo la kimakosa ambalo haliko katika utaratibu wetu. Hadithi hii inanasibishwa na au asili yake ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara ala subrati ta'am, alipitia mrundo kuche la chakula, faadkhala yadahu fiha, akatia mkono wake ndani yake, fanalat asabi'uhu balala. Mtu aweka chakula pale kama ni ngano, alafu akatia mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoa kule ndani kuna maji maji namna. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ma hadha ya sahib at-ta'am, nini hii ewe muuza chakula? Akasema asabati as-sama ya Rasulullah, asabathu as-samaa ya Rasulullah, imenyeshewa na mvua ya Rasulullah, mvua ilinyesha kapatwa na mvua kidogo. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, afala ja'altahu fawqa at-ta'am, basi kwa nini usingeweka juu ya chakula hiki kilichonyeshewa hiki, ungekiweka juu kuonekana kwamba hiki ndio kibovu au kimetota. Kwa nini usiweke juu? Kayarahu nnas, ili watu wakione. Man ghasha falaysa minni. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema maneno haya, mwenye kufanya ghishi si katika mimi. Na haya wanafanya watu. Wewe unaweza ukafika barabarani ukaona kwamba machungwa mazuri kabisa, ngapi hapa? Shilingi 2000 bwana. Kumbe ni yale matano ya juu, yote ilibaki huku ni yale yaliyoanguka kwenye mti, imepooza, umewekewa wewe. Vitunguu vimewekwa vizuri juu, lakini chini ni chenga tupu. Ile ni ghish. Kwa man ghasha falaysa minni. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema maneno haya. Kwa hiyo ukiangalia muamala wa watu siku zote wanaofanya ni haramu kwa wingi. Si watu wote wanafanya haramu, lakini haramu zinakuwa ni nyingi, na vipato vinaondoka baraka, na watu wanaondoka baraka, kweli haupo. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Falyu'adhdhin al-mu'adhdhin. Soma.
قال المؤلف رحمه الله: ومثل الربا الصريح التحيل عليه بالعينة، بأن يبيع سلعة ب100 إلى أجل ثم يشتريها من مشتريها بأقل منها نقدا أو بالعكس، أو بالتحيل على قلب الدين، أو التحيل على الربا بالقرض، بأن يقرضه ويشترط الانتفاع بشيء من ماله أو إعطاءه عن ذلك عوضا، فكل قرض جر نفعا فهو ربا. ومن التحيل بيع حلي فضة معه غيره بفضة، أو مد عجوة ودرهم بدرهم. وسئل النبي صلى الله عليه وسلم عن بيع التمر بالرطب فقال: أينقص إذا جف؟ قالوا: نعم، فنهى عن ذلك. رواه الخمسة.
Naam, kabla sijaendelea nataka mmoja katika nyinyi anitajie yale masharti 7 haraka haraka tu ya biashara, ili biashara iwe mesihi.
Kuna masharti saba lazima yatimie. Nataji tu kwa Kiswahili cha kueleweka kilichokuwa wazi, ili wale ambao wamepitwa waweze kudhibiti. Tayib. Na sharti ya kwanza, tunyoshe mkono. Labda tuende moja moja sasa. Sharti ya kwanza ya bei, sharti ya kwanza ni maridhiano. Sawa hiyo? Ndio ya kwanza kabisa. Sharti ya kwanza maridhiano, sio? Kwamba biashara ni lazima watu waridhiane. Anasema hiyo ni sharti ya kwanza. Iko sawa? Ushahidi wake kuna ni ya Qur'an, illa an takuna tijaratan an taradhin minkum. Haya. Ya pili, sipatikane hadaa wala kutokufahamika. Sipatikane hadaa wala kutofahamika. Kinachouzwa kiwe kinafahamika na wala kusiwe na hadaa na udanganyifu ndani yake. Iko sawa hiyo? Kwa sababu naha an bai'il gharar, naha Rasul sallallahu alaihi wasallam an bai'il gharar. Hiyo ni sharti ya pili. Ya kwanza ni maridhiano, ya pili kusiweko na hadaa. Sharti ya tatu, na mwingine, muuzaji awe ni mmiliki wa kile anachokiuza. Kwa maana kwamba mtu haruhusiwi kuuza kitu asichokimiliki, au kama sipokuwa mmiliki, malizia wewe sasa. Kama sio mmiliki, awe amepewa idhini, amepewa ruhusa na yule mwenye kitu kile. Sawa? Hiyo ni sharti ya tatu. Kwa hiyo wewe huruhusiwi kuuza shamba la mtu mwenye haja kupa idhini, sio lako. Ukiuza unakuwa umefanya jambo la haramu. Hivyo hivyo kiwanja, hivyo hivyo nyumba, hivyo hivyo nguo na vinginevyo. Sharti la tatu. Sharti la nne, na muuzaji awe baligh, mwenye akili timamu, nawe la, hilo ni sharti pia. Hilo ni sharti, hilo nilisisitiza baadaye, baada ya adhana nikarudia nikaeleza hili ni sharti peke yake. Hapana, kitabu akija kosea, kama akapangilia akapangilia, lakini hii ni sharti. Unafahamu? Sharti ya nne hapo amepangilia kwa namba, sio? Huyo akapanga tu, sio mwenyewe. Umefahamu? Muuzaji awe baligh, mwenye akili timamu, mwenye kufaa kufanya matumizi, ana matumizi mazuri katika mali. Naam, masharti manne tayari. Sharti ya tano, hiyo ya tano, pasipatikane riba. Inaonekana hiyo imehifadhiwa na watu wote, pasipatikane riba ndani yake. Sharti ya sita kidogo tu, hebu naye ataweka sawa. Nasema kile kinachonunuliwa kiwe kinaonekana. Ndio hivyo hivyo alivyosema, sema kiwepo. Ndio hivyo. Na ataweka sawa. Tumesoma leo maelezo marefu, naam. Hiyo ishapita pale katika mambo ya gharar na jahala. Kisiwe kina gharar, naam. Kwa mbele ya mbona mataja sana sharti lipo hilo? Mchanganyo. Sawa sawa ni vipi? Na atasaidia. Naam. Sharti kwamba kisiwe ni chenye uharamu wa kuuzwa. Kwa sababu wengi mmeganda kwenye mfano. Sio sharti. Mmetaja hiyo mnayotaja ni mifano. Wa sharti la kinachouzwa kiwe kinafahamika na kusiwepo na hadaa ndani yake. Haifai kumuuza mtumwa alitoroka au mnyama alikimbia. Hii ni katika mifano. Lakini sharti nyingine tuliyosoma leo ilikuwa kile kinachouzwa kisiwe ni cha haramu. Alafu pakataja mifano mingi pale vitu ambavyo vya haramu ambavyo uharamu imewekwa kwa dhati yake, kama kuuza pombe, kuuza mfu, kuuza masanamu. Ufahamu? Sharti ya saba au ndio zimeisha? Kwani ya saba ni ipi? Hiyo ndio mwisho ya sita. Kwani una sita tu? Pale katika gharar na jahala kuna masharti mawili. Baadhi ya vitabu vimetenganisha gharar mbali na jahala mbali. Kwa hiyo tukifanya hivyo zitakuwa sharti ni saba. Tukifanya ni moja itakuwa sita.
Haya, tuendelee na hiki tulichokisoma sasa hivi. Anasema al-muallif rahimahullahu ta'ala, wa mithlu riba sarih, na mfano wa riba iliyo wazi, riba ya wazi wazi, atahayyulu alayhi bil'ila, ni kufanya hila kwa biashara ya ina, kwa biashara ya ina. Alafu atatafsiri neno ina ni neno la kisheria, limekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika biashara ya ina ndani yake kuna riba ya wazi wazi, lakini unatumia hila fulani na hadaa ili ionekane kwamba sio riba. Nasema na mfano wa riba iliyo wazi ni kufanya hila kwa ina. Akatoa mfano akasema, bi an yabi'a sil'atan, bi an yabi'a sil'atan bi mi'atin ila ajal. Bi an yabi'a sil'atan ni kwa kuiuza bidhaa, bi an yabi'a sil'atan ni kwa kuiuza bidhaa, bi mi'atin, kwa mia, kwa mia shilingi, mia dirham, mia dolari, kwa mia umeuza kwa dola 100 au kwa dirham 100 au kwa dinari 100 mathalan, ila ajali, mpaka muda fulani. Kwa maana nakupa kitabu hiki kwa shilingi 100, utanilipa mwisho wa mwezi huu wa Jumada al-akhira. Ikifika mwisho wa mwezi utanipa pesa yangu shilingi 100. Thumma yashtariyaha, kisha akainunua bidhaa hiyo hiyo. Thumma yashtariyaha, kisha akainunua, min mushtariha, kutoka kwa yule mnunuzi. Wewe uliyeuza sasa wageuka wainunua ile bidhaa kutoka kwa yule mnunuzi, biaqalla minha, kwa thamani iliyo duni zaidi au iliyo chini zaidi kuliko ile, naqdan, hapo hapo. Mtu anaweza kuona sasa sitakuwa huo ni ujinga, naye atakubali jambo hilo, lakini hili lina wajihi fulani. Hapo ni kuna kuchezesha pesa kwa pesa na kuingiza bidhaa ndani yake. Yani wewe umekuja kwangu, yani sura ilivyotajwa hapa katika kitabu hiki, naambia nipe shilingi 100,000. Ah, sina 100,000 bwana. Basi mimi nimekuuzia, utanipa hiyo 100,000 baada ya mwezi mmoja. Lakini kitabu chako kakipokea. Sasa kwa sababu wewe unahitaji pesa, mimi niuzie kitabu kwa shilingi 80,000 nakupa sasa hivi hapa. Alafu 100,000 yangu utanipa mwisho wa mwezi. Naye akakubali. Bwana achukue hicho kitabu, nipe 80,000, wampa 80,000. Au ndoka zake. Atakuwa anadaiwa ngapi? Anadaiwa shilingi 20,000. Sasa utajiuliza kwa nini mtu ameamua kufanya hivi? Ni pale mtu anapokuwa amepatwa na shida, anakuja kwako, anakukopa, bwana nikopeshe shilingi 100,000. Unamwambia mimi sina shilingi 100,000, lakini ninachoweza kukifanya, au mimi nataka 80,000 mathalan, twende kidogo, nataka 80,000 nikopeshe. Sasa hutaki kumwambia kwamba nakupa 80,000 alafu nirudishie 100,000, kwa sababu itakuwa ni riba, waona hivyo. Mwambie sasa mimi sina 80,000 ya kukupa tu hivi hivi, ukitaka nunue hiki kitabu changu kwa shilingi 100,000 na ninakupa muda wa mwezi mmoja, kinunue hiki kitabu kwa 100,000. Tukubaliane kwamba umekinunua 100,000, baada ya mwezi au miezi miwili utalipa 100,000. Sawa, tukaandikishiana pale kitabu hicho. Sasa kwa sababu wewe una shida 80,000, niuzie mimi basi kitabu kwa shilingi 80,000. Wewe si ulikuwa unataka 80,000 wewe? Eh, nilikuwa nataka. Basi niuzie mimi nitakununua. Kwa hiyo na mimi natoa keshi pale 80,000 nampa. Anipa kitabu changu. Kwa hiyo ameondoka, kitabu kimeingizwa katikati tu, lakini watu wanauziana pesa kwa pesa. Imeuzwa 80,000 kwa 100,000. Kwa hiyo hii ni hila watu walikuwa wakiitumia, inaitwa bai'ul ina. Inaitwa bai'u al-ina, na katika bei za haramu Ambazo zinasababisha madhila katika ulimwengu wa Kiislamu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha tabayatum bil'ina, pindi mtakapouziana kwa biashara ya ina, wa akhadtum adhnab albaqari, na mkaishika mikia ya ng'ombe, waraditum bizar'i, na mkaridhika na kilimo, wataraktumul jihada, na mkaacha kuipigania dini, sallatallahu alaikum dhulla, atawasaliti Allah juu yenu na udhalili, la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum, hata uondosha udhalili mpaka mrudi kwenye dini yenu. Walhadithu akhrajahu Abu Dauda fi sunani wa sahahahu al-Albani rahimahullah ta'ala min hadithi Abdullah bin Umar. Kwa hiyo bei al-aina imekatazwa. Kwa hiyo kuna mikataba mingi inafanana na hiyo. Riba ipo, lakini watu hawakuificha kwa namna fulani hivi, pia itaingia katika msingi wa al-ina. Kwa hiyo akasema katika biashara za haramu ni atahayyulu alayhi bil'ina, ni kutumia hila juu yake kwa kufanya ina, ndio riba sarihi hiyo. Hapo umeeleweka bila shaka. Au bila aks, au kwa kinyume, yani sura hiyo hiyo niliyotaja igeuze kinyume chake, geuza kinyume chake. Au tahayyulu ala qalbi ad-dayn, au kutumia hila juu ya kuligeuza deni, kutumia hila juu ya kugeuza deni. Sura yake haitofautiana na hii tuliyoitaja sasa hivi. Sura yake hapa anasema katika sharhi hii, anasema hadhihi sura ukhra min ar-riba bilihtiyali wa huwa qalbu ad-dayn, wa suratu dhalika, yani sura yake, an yakuna liinsanin inda insanin akhar mathalan mablagh 10,000 riyal. Ni sura yenyewe ilivyo, ni mfano wake ni mtu kuwa anamdai mtu mwingine takriban riali 10,000. Fayahilu sadad, ukawa umefika wakati wa kulipa, wa huwa mu'sir, na hali ya kuwa mdaiwa ni mkata, hana kitu. Fayaqulu lahu ad-da'in, kisha yule mdai anamwambia yule mdaiwa, abi'uka sil'atan ukhra, nitakuuzia wewe bidhaa nyingine. Thumma tabi'uha, kisha utaiuza bidhaa hiyo, watuwafini, na kisha utanilipa. Fayutihi sil'atan bi 20,000 riyali, kisha anampa yule mdaiwa bidhaa kwa riali 20,000. Fayabi'uha bi 10,000, kisha anaiuza bidhaa ile kwa 10,000. Fayaqdhihi al-ashara, na analipa 10. Wayanqalibu ad-dainu ila 20,000, kisha deni linahama linageuka linafikia 20,000. Fahadhihi hilatun muharramatun wa idrarun bin-nas wa tawsi'atun bidairati ad-dayn. Hii ni hila yenye kuharamishwa na ni kuwatia watu madhara na kutanua ule wigo wa deni, na hilo liko kinyume na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala alipoelekeza kwa mdaiwa aliyemkata akasema, wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara, akiwa mwenye kudaiwa ni mwenye ukata, basi angojelewe mpaka wakati wa ukwasi, apewe muda. Sasa usimgeuzie tena deni kwa kuingiza bidhaa ukaingiza deni ndani yake maradufu. Naendelea, lakini kama mmechoka hivi, lakini haya twendeni hivyo hivyo, la budda min sanaa in tala safar. Au tahayyulu ala riba biqardin, au kufanya hila ya riba kwa kukopesha. Bi an yaqridahu, kwa kumkopesha huyo mwenye shida anamkopesha. Wayashtarita lintifaa bi shay'in min mali, na kisha anashurutisha kupata manufaa na kitu katika mali yake, anashartisha kupata manufaa kwa kitu katika mali yake. Au i'taahu an dhalika iwadan, au kumpa yeye kwa badali ya hilo, kumpa badali nyingine. Fa kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba, mkopo wowote unaopeleka kwenye manfaa, unaopelekea manfaa, basi hiyo ni riba. Sura ya tatu hiyo katika sura za hila inaitwa riba alqard. Mtu amekuja kwako ana shida, ndugu yangu, mimi nina shida, matatizo, nahitaji shilingi 500,000 kwako.
Akamwambia sawa, mimi nitakupa 500,000, lakini kwa sababu mimi na wewe ni jamaa, mimi nitakukopesha 500,000, lakini nipe ile pikipiki yako niyo naitumia kiasi cha mwezi mmoja hivi. Sio nipe eka rehani, nipe, nitakukopesha kwa sharti na wewe unipe kitu fulani, kama ni pikipiki au ni gari, au kwa sharti basi nipe ule mlango wa duka na mimi niutumie pale, sharti. Kwa hiyo wamkopesha, lakini waweka sharti pale na kupata manufaa katika mali yake. Umeelewana? Hiyo ni riba. Hiyo nayo pia ni riba. Nakupa lakini kwa sharti unirudishie au unipe manufaa kitu fulani katika manufaa. Ndio maana akasema kullu qardin jarra naf'a fahuwa riba. Si hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani imetajwa marfu'an lakini ni dhaifu, lakini kauli inanasibishwa na ni mawquf, lakini kwa kauli kwa ni hadithi haijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyoeleza Sheikh Al-Albani katika Al-Irwa. Kullu qardin jarra manfa'a si hadithi marfu', yani si sahihi marfu'an. Wa min at-tahayyul, nadhani pameeleweka hapo. Mkikaa mkitafakari tena mkijadiliana mtapata ufumbuzi zaidi, mtafungukiwa. Wa min at-tahayyul bay'u huliyi fiddatin, na katika hila, katika kufanya hila ni kuuza kipambo cha fedha, ma'ahu ghayruhu, kiko pamoja na kipambo hicho kitu kingine isiyokuwa fedha, bifiddatin, kwa fedha. Pengine mimi nina pete hii ya fedha, lakini kito chake ni cha kitu kingine, sio? Ikawa pengine ni aqiq au ni utomvu tu wa kitu gani kimewekwa tu hapa, lakini hii sio fedha iliyokuwa juu, lakini iliyobaki huku ni fedha, ni silver, sio? Sasa haitafaa kuuza wizani wa kitu hiki ambacho kuna fedha na kuna kitu kingine kisichokuwa fedha, sio? Kwa pete kama hii yenye uzito kama huu ambao ni fedha tu, ni silver tu, haifai. Au wakati mwingine kuchanganya fedha na shaba, au dhahabu kuchanganywa na shaba, au kuchanganywa fedha na chuma mathalan. Sasa haitafaa kuuza fedha ambayo ni khalisa kwa fedha ambayo ni mashuba, imechanganywa na kitu kingine. Kwa hiyo asema wa min at-tahayyul, na katika kufanya hila, bai'u huli fiddatin, ni kuuza kipambo cha fedha ambacho maahu, kiko pamoja na kipambo hicho, ghairuhu, kipambo kingine, bifiddatin, kwa fedha iliyo safi, au muddi ajwatin, au kibaba cha tende ya ajwa. Ajwa ni katika tende za Madina maarufu. Kwa hiyo wauza kibaba cha tende ya ajwa wa dirhamin, na dirhamu moja, bidirham, kwa dirham. Yani mimi nitakupa hizi tende za ajwa pamoja na dirhamu moja, wewe nipe dirham. Pia haifai. Hii ni katika sura za hila ya riba. Sura ya ngapi? Ni sura ya 4 katika sura za riba, haifai. Ndani ya hizi kuna mifano na masaili mengi mengi hayadhibitiki. Wasuila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an bai'i tamri birrutab, na aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu kuuza tende kavu kwa tende tosa. Sasa zote ziko hapa, mnunuzi na muuzaji wanazo, si kwa maana kwamba nyingine ziko juu ya mti, nyingine ziko chini, la, zote zipo. Wewe umekuja na tende zako kavu na huyu anatosa. Sasa je, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, je, afaa kuuza hizi? Faqal, akauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayanqusu idha jaf, je, itapungua hiyo rutab itakapokauka? Hii iliyotosa ikifikia wakati wa kukauka inapungua uzito? Qalu na'am, akasema ndiyo. Fanaha an dhalik, akakataza hilo. Pameeleweka? Tende hizi ziko tosa kama vile rutab, yani rutab. Nafahamu kwamba zikiwa bado ziko tosa ni nzito. Kwa hiyo ukipima kilo 5 hizi na ukipima kilo 5 hizi za tamri, ukiziweka hizi mpaka zikija kauka zitakuwa kilo 3 pengine, au 4.5 au 3.5 au 4.
Sasa Mtume swalla salam awauliza wale wakulima au wafanyabiashara, je, hizi rutab zikikauka zitapungua uzito? Wakasema ndiyo. Wakasema hapana. Kwa nini? Kwa sababu kutakuwa kuna riba ndani yake. Wanaha bai'i subra min at-tamri, na amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuuza mrundo wa tende, la yu'lamu makiluha, ambayo haijulikani kipimo chake, bilkaili almusamma bitamri, kwa kipimo chenye kujulikana cha tende. Jana nilitaja mfano wewe wauza, wataka kuuziana mahindi, wewe una tani zako tayari shapimwa, hizi ni tani mbili za mahindi, lakini zile nyingine pale hazijapimwa, ni mrundo tu. So basi chukua hizi nipe yale. Maadamu ni jinsi moja, basi haitafaa kuuza kwa aina hiyo. Maadamu ni jinsi moja, mahindi kwa mahindi au mchele kwa mchele, ngano kwa ngano, maadamu ni jinsi moja, haitafaa kuuzwa isipokuwa ziwe sawa sawa na ifahamike kwamba ziko sawa. Si masala tu ya kukisia kisia. Masala ya kukisia yameruhusiwa katika al-araya. Baiul araya imekisiwa kwa masharti yake, bi kharsiha, kwa kukadiriwa kwake, masharti yake manne pale yametajwa. Mmefahamu? Haya, turudi tena pale nyuma kidogo. Tumesema kwamba ikiwa bidhaa ni jinsi moja, kuna masharti mawili ili ifai kuuzwa. Yaani bidhaa zinazouzwa ikawa hii ni bidhaa na hii ndio thamani yake. Wataka mahindi kwa mahindi au wataka mchele kwa mchele. Nikatoa mfano, wakati mwingine mtu anaweza kuhitajia mchele mzuri zaidi na yeye ana mchele mbaya. Huyu ana basmat, yule ana kitumbo. Ha? Sasa anataka kubadilisha, ni biashara hii. Nasema biashara hii ili isihi kuna masharti mangapi? Nataka kujibu masharti mawili. Taja la kwanza. Hilo ni la pili. La kwanza sawa kwa sawa. Lazima sawa kwa sawa. Si kwamba sasa hii bwana thamani yake hii ni kubwa sana. Kuna mtu mmoja alikuja na tende nzuri kutoka huko sehemu za Khaibar au kutoka sehemu za Sham, akaja kwa Mtume, akaja pale Madina, akataka kuziuza zile baba viwili kwa kimoja. Akaambiwa hapana, kama wataka pesa wewe, kwa sababu hii iko ghali, uza hizo, pata pesa alafu nunua hii. Kwa hiyo wewe kama una pishori, waona kwamba pishori yako hii ni nzuri zaidi na thamani, kauze hiyo, pata pesa alafu nenda kanunue huo mchele mwingine. Umeelewa? Lakini kuuza mchele kwa mchele jinsi moja, lazima pazingatiwe usawa, kilo 5 kwa kilo 5. Alafu hapo hapo sio ushapewa mzigo ambaye sasa baadaye mimi nitamtuma kijana atakuletea. La, mpe na yeye pale pale apokee bidhaa yake, mambo yaishi. Lakini zikiwa ni jinsi tofauti, mfano ya uzwa ngano kwa mahindi, masharti mangapi? Masharti mangapi tumesema? Muallif amesema kwenye kitabu masharti mangapi? Ha? Sharti moja tu, nalo hapo kwa hapo basi. Fa idha ikhtalafat al-asnaf fabi'u kayfa shi'tum idha kana yadan biyad, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inshallah kwenye darasa itakayofuatia kesho tutasoma babu bai'i al-usuli wathimar. Kula maua hii simeisha, bado mstari mmoja eh? Da. Sasa hii inaitwa bei usalami. Mimi sitaki kutolea maelezo sasa hivi. Bei usalami hii itakuwa peke yake. Si ndio hiyo? Huko mbele pia itakuja, tutataja tena. Kama tutasoma kwa lengo la kumaliza kitabu itakuwa sio tatizo, lakini hii tungeiacha. Turudi tena katika darasa ya kesho inshallah. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa.